Jordan, mbona unapitia huko mlango wa uani? Unapenda uani sana wewe. Au pitia huko bwana, huko unapita wapi huko mbali kote? Pitia hapa shortcut tu. Hakuna shida, sisi tumesimama tu, hamna maana yoyote. Oh. Kwa mtoto mpaka jawabu Jordan. Oi. Amesuka mwenyewe msuko wake.
Za saizi.
Ah, salama tu, labda ugomvi uanzishe wewe.
Wow. Baby, nzuri sana, nimeipenda jamani. Asante
Umeipenda eh?
sana.
Basi sawa. Mimi nikwambie tu, unajua kuna wakati nilikuwa najiuliza ni vipi naweza kukuonyesha wanaume wangu, lakini nikagundua huu wanaume hatuwezi kusemea tu kwa mdomo, lazima nikuonyeshe kwa vitendo. Kwa hiyo mimi niseme tu, nimefanya hivyo kwa sababu nilikuwa natamani siku ya shughuli ya dada yako uvae, upendeze, kila atakayekutazama anasema yes, huyu sasa yuko sehemu sahihi, yupo sehemu ambayo anapaswa kupewa matunzo yanayohitajika.
Kweli baby unalolisema. Nashukuru kwa mara ya pili. Nimekipenda kwa kweli. Zawadi yako sio ndogo tu. Mkubwa sana kwangu na ni nzuri pia.
Eti eh?
Nikwambie kitu baby. Yaani kuna muda nikikaa nafikiria kwa nini sikukufahamu mapema. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na wewe. Babe, mapenzi yetu ni ya pekee sana. Huko nje watu wanaongea maneno mengi mabaya, na waangalia tu, ila nataka tuwafunge ndimi zao.
Mimi nikwambie tu, unajua kuna kitu nimejifunza. Unajua kuna baadhi ya wanaume huwa wanatumia fursa pindi wanapoona wanaume wenzao wanafeli, basi wanawanyang'anya kile ambacho kwao ni furaha. Sasa nikasema katika hili mimi siwezi tena kukaa nyuma, wacha nipambane kuona kwamba ua langu nalitunza na kulistawisha vile ipasavyo. Kwa hiyo mimi niseme tu, tegemea vitu vizuri kutoka kwangu, na chochote kile ambacho utahisi wewe unatamani kukipata kutoka kwangu, basi ni jukumu lako kuniambia.
Nashukuru sana ba mtu, nimefurahi sana siku ya leo na kuombea kwa Mwenyezi Mungu, hata hicho kidogo unachokipata kina thamani kubwa sana kwenye maisha yetu. Wewe ndio mwanaume wangu. Hao wote waliopita kuniumiza huko walikuwa wananipotezea muda tu. Nishafika kwa babangu.
Waswahili hawakuwa na maana mbaya walipoamua kuwasilisha methali zao. Wanasema epo ni tunda, ingawa lina maana nyingi sana, na wasiolijua hulitolea maana zao, lakini pia na wasiojua kulila hulila ovyo. Lakini ni kuahidi, wewe ni epo langu, nitakukula vyema vyema tena sana.
Nimalizie pia, sio kunila tu babangu, nile na usinibakishe.
Oh. Hivi Hanifa, unajua mimi sikuelewi tena, sikuelewi kabisa.
Anifa wewe huwezi ukanimisi mimi hata siku moja ukasema kwamba leo nimemisi mama mdogo, ngoja nifunge safari niende nikamsalimie, ngoja tara nimpigie simu tu nimuulize ameamkaje au anaendeleaje. Yaani wewe ukipiga simu basi ujue limeshakupata neno. Eh? Simu yako ya mwisho wewe, oh mama mdogo huku mimi naumwa, sura umeipausha kama umegulia machungani. Muone kwanza kijuso chake kilivyokaa mbirimbi.
Mamdogo bwana jamani. Ka! Na ila nilikwambia mimi.
Mwaka wako.
Akija hapa atakumbusha yale yale kwanza. Mamdogo.
Lakini kazi ya mdomo kusema, shiti niseme, kwa nini fenalo rohoni miaka? Sitaki kupasuka moyo mwenzangu. Moyo ukafanya kama mabomu ya Mbagala sitaki. Ndio nishasema nimelitua.
Mama iko hivi, ni mambo tu mengi. Lakini sio kwamba labda tukumisi, sikumisi labda na mambo sijui yani kama kukudharau hakuna. Ni mambo tu ya biashara na hivi sasa hivi ndo nasafiri kila kukicha. Sasa hivi nimekuwa na wakati mgumu sana. Yaani hapa yenyewe nyumbani hapa naonekana kwa nadra. Nyumbani kwangu lakini naonekana kwa nadra. Lakini ninacho cha kujitetea. Ukisema shida zako mwamalo unaingia tena bila shida. Ha, shida yako nini?
Hapo tena mmeshanijulia kusema kwamba yule bi mkubwa kwa sababu anapenda hela. Ngoja tumzibe mdomo mwamala ukiingia tu bu mdomo ushazibwa.
Na usichokijua huyu Naila mwenyewe anakuelekea. Atakuwa bize, mimi nitasubiri. Maana sasa hivi nimempa mikakati ya kazi na kikimwili chake anakuwa yuko hivi. Si unaelewa? Naila mama yako maana naona ajui.
Sasa mama, hapa ndo unaona unavyomlaumu dada yangu. Haya, mimi nikiwa busy jamani itakuwaje?
Maanake huo ubize wako wewe naona ndo utakuwa mara tatu yake. Utafanya kama gari la samaki, kila muda lipohea hea samaki zisioze kuwaigulioni. Yangu macho.
Haki ya Mungu.
Haya, tuachane sasa na hayo. Haya bibi wewe, hilo swala la ndoa ulioniambia la kweli au ndo ulitaka tu kunitoa mbio mbio?
Mimi mdogo lini nimekudanganya kitu? Sasa tuanzie hapa. Ndoa ipo. Yaani namaanisha ndoa ninayo.
Na tunatamba nayo.
Sijui unanielewa mama mdogo? Yaani mimi ninavyotaka siku ya ndoa yangu. Yaani mama nataka yani nataka vitu fulani hivi ambavyo mimi sijawahi kuviona au niliviona nataka unizidishie. Si unanielewa? Mume wangu nataka ajue kama nina ndugu, nataka ajue kama nina mama mdogo, nina mdogo wangu, nina kila kitu.
Sasa hapo wewe unakwama wapi? Unakwama wapi na hauna usafiri? Mimi unanijua kama kawaida yangu sipoi wala siboi. Mungu anipe uhai na uzima.
Tena.
Jamani mwe. Sijui nisiseme mengi nikamaliza.
Haya mamangu, wewe uko hivyo. Haya, mimi mwanao niweje?
Langu rohoni. Haya bibi wewe.
Ala. Ala, unajua bwana, Waswahili waga wana misemo yao kidogo, wanasema kwamba ndege wafananao waluka pamoja. Ala bwana Kilamba na ndugu yako bwana Mzome, ndiye bwana mmeivana bwana. Ni marafiki haswa. Na huwaga najiuliza, hivi Mzome kama akitokea ameumwa UTI, wewe unakuwa haumwi? Kwa sababu yani mpo hivi mapacha wenyewe, atapoenda Mzome na wewe upo nyuma. Sometimes Mzome anaenda mpaka ugonini, wewe upo unamwangalizia angalizia watu tu. Kwa ninavyoona mwelekeo wenu nyinyi, siku bwana Mzome chali cha mende amego, na wewe unakufa. Tunawazika pamoja nyinyi.
We shika adabu yako. We leo umeamka na nini? Mbona waambia watu vibaya wewe? Eh? Wewe unaona mada ya kuongea mpaka ongelee kifo. Ndio mnakuwaga wachawi nyie. Sikiliza bwana.
Sema kilichokuleta hapa. Kwa sababu nikikuachia wewe hapa utaanza kuongea mambo hata hakuhusu hapa.
Ndugu yangu, ndugu yangu, mimi na mengi ya kuongea hapa, nikisema niongee hapa simalizi, naanzia hapa mpaka kwa wambili. Nilivyokuwa na hatani naongea naongea, ila main point. Nakuja sasa, tulia hapo hapo. Hivi wewe na ndugu yako bwana Mzome, hivyo wenyewe ndio mnajifanya wasili kabisa. Hivi mnajua sehemu mtaani hatujui kama bwana Mzome kaachwa, dume zima limeachwa, halafu eti ndio kwa hasira, si kwa machungu, ukamshauri mwenzio akaoe tena mke mwingine, halafu huyo mke wenyewe sasa unayempeleka unampeleka ndugu yako kwa jambazi, Hanifa utamu, unaenda kumchochea mwenzio.
Ninavyokujua wewe, dakika mbili mbele, dakika mbili nyuma. Mwanangu, huwezi kwenda kunitia aibu mimi huko kwa wakwe zako.
Mamdogo, nikutoe wasiwasi tu. Kwanza ndoa nimeitaka mwenyewe. Alafu sijui ukewenza, sijui nini, yani mimi hiyo siangalii. Mimi naangalia mume wangu anataka nini, hilo la kwanza. Alafu la pili, kuhusu huyo mke mwenzangu, atakavyokuja ndo nitakavyompokea. Akija kishari tutaenda hivyo hivyo, akija kiheri tutaenda kiheri. Kwani mama mdogo umenisahau?
Waarabu wa Pemba. Alafu nisikilizeni. Nyie mmekutana hapa hammalizi leo. We mama muombee dua tu mwanao ili jambo liende na liishe, kwa sababu na hamnalo kani.
We sikia nikwambie, mimi kuomba dua sio tatizo. Tatizo hilo dua litakapojibu. Huyu mimi namjua masaa mbele. Polisi utaenda wewe na sio mimi kwenda kumdhamini. Hata yeye kulivagamua huyu. Oh. Yaani mimi hata hiyo mahari ikitolewa, nikwambie kabisa nitakula robo hii moja, robo tatu mimi naziweka pending. Najua kabisa ila mwanangu, hapa mimi nimeridhia. Baraka zangu zote nimekupatia.
Tena.
Mwenyezi Mungu akakupe maisha marefu yenye amani na furaha.
Amina.
Mume uende ukampe raha na sio karaha. Ukienda ukaishi maisha ya furaha na upendo kwa mumeo.
Amina.
Amina.
Sitaki aibu mwanangu.
Umekucha.
Nimemaliza.
Basi sawa, nimeweza, lakini ukae ukijua kwamba mtoto wako naenda kuilamba sukari. Si unaelewa?
Wewe unaochekelea dua Amina. Ehe. Kwako wewe lini? Au ndo mwana FA bado tupo tupo sana?
Insha Allah. Akija hata usiwaze mamangu. Mpaka nyumbani.
Nachoshwa mimi na hizo ndoa zenu za miaka hii.
Haki ya Mungu. Naila, unajua nimeinjika mboga. Nahisi kama inaungua.
Yayu! Nasikia wewe. Wewe nilichokigundua hapa. Nilikuwa nakusikiliza vizuri tu. Yaani nataka nishangae. Hivi jambo sisi tulifanye, alafu wewe mtoto mdogo wewe jamani wewe usilijue. Kazi yako kutembea tembea na misuli tu. Unajifanya dalali, hela unapata. Siku moja moja tunaenda zetu kutungua pamba bwana. Umeona bwana? Tunapendeza. Lakini wewe kila siku unazurura na hii misuli. Wewe unazurura misuli ya nini wewe? Wewe mbona unajizesha mtoto mdogo? Au usikuta ukawa una kidogodogo hapa?
Bila shaka, bila shaka hiyo ipo, mambo ni hivi tu.
Una kitenesi? Una kidogodogo eh? Sasa sikiliza bwana, kama una kidogodogo hapa hakina nafasi. Sikiliza. Mimi usinione nimekaa kimya hapa ninakuangalia tu, nakutafutia point. Kumbe baba wewe ndio unaotoa siri zetu wewe. Sasa alokupa hiyo taarifa kama sisi tunaenda kumoa Anifa Utamu nani?
Ala, mi naitwa Mpemba. Mr. Kipekupeku, nimepekua nimejua. Mr. Mishobo. Hai. Hautauliza tena.
Ngoja kidogo. Hebu tukione kwanza.
Bwana vipi?
Sio kando kiantena chako kinakupa taarifa hichi.
Utakitoa upepo kinaisha.
Sasa ni hivi. Kama wewe umejua hili, sawa? Mimi mwenyewe nimefurahi. Unisaidie katika kutangaza, sawa? Hujanikomoa.
Sasa nikujazie jazie bwana. Kuna eneo mimi sijafika katika kutangaza hili. Kwa mzee Vulugwe kule. Kule bwana wachawi wengi bwana. Mimi nimeogopa kwenda. Ila kwa sababu wewe una roho nyepesi nenda kule. Nenda katangaze. Kitakachokukuta mimi nafikiri itakuwa ni faida yako, au sio bwana?
Ala, unataka wauongezee?
Ah, utajua wewe sasa. Mimi nishamaliza hapo.
Ala, ikawa utamalizia wewe kwa sababu naona leo imewekwa sukari, imekuwa ya uchungu. Sasa basi, hapa nimekunywa kahawa na ikabakaa upande wa kuweka mchele kwa bwana huyo Mzome huyo.
Aha. Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa hapa. Nasikasikia harufu ya pilipili hapo. Kumbe ushajipanga hapo. Umebeba kapilipili kako, una kandizi hapo, alafu mlivyokuwa janja sasa hivi mnatembea na sukari. Mkiona mnashiba mnalamba ili njaa ije tena.
Sasa katika hiyo hela utampa mzee sukari robo. Sitaki akusumbue tena. Maana naona kama una shida sana, labda mimi siwezi kukuhudumia. Alafu na hiyo 10,000 utafanya matumizi yako tu ya nyumbani.
Serious baby.
Yeah. Unajua wewe ni mwanamke mrembo sana. Umebarikiwa uzuri. Kwa hiyo kuna namna tu mimi abiria lazima nichunge mzigo wangu.
Jamani mpenzi wangu, sasa mbona ni pesa nyingi sana? Kwa hiyo ni kwa ajili ya tumbo langu tu. Basi ungesema hata ningekuwa mjamzito, labda natamani kila ninachokiona nile. Lakini basi sawa. Asante kwa kunijali.
Unajua nini baby? Sometimes huwezi kujua. Kwa sababu kwa jinsi ninavyokuona mabadiliko yako, kwa jinsi ninavyokuona na hayo mabadiliko yako, naona kabisa kwa dalili ya kupata junior. Kwa hiyo lazima ule ushibe, eh. Na sometimes ujue unaweza ukawa kuondoka na stress kutoka na pesa. Kwa hiyo enjoy.
Asante sana mpenzi wangu. Asante sana.
No baby. Baki salama sawa?
Sawa.
Okay, bye.
Bye bye.
Yaani mume wangu umependeza. Unanichanganya zaidi ukivaa hiki kidude hiki. Au.
Nimeza moyo wangu.
Haki ya Mungu.
Ah, Jordan. Mbona unapitia huko mlango wa uani? Unapenda uani sana wewe. Au pitia huko bwana, huko unapita wapi huko mbali kote? Pitia hapa shortcut tu. Hakuna shida, sisi tumesimama tu, hamna maana yoyote. Oh. Kwa mtoto mpangaji wangu Jordan. Oi. Amesuka mwenyewe msuko wake.
Za saizi
Ah, salama tu, labda ugomvi uanzishe wewe.
Salama.
nilikuwa napita tu.
Ah, pita tu. Au kupenda shimaiko. Unacheza mpira sasa hivi? Oh, ndo mko ahoa.
Mume wangu. Mume wangu.
Vipi mbona tuli una mkojo? Kakojoe. Mkojo wako? Mbona nchumu hiyo?
Baby, nenda. Usisahau zawadi.
Hebu tulia basi, mbona una haraka sana eh?